Msikilizaji wangu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi Mwangi na nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30. Karibu kwenye somo sababu zinazofanya watu waende kwa waganga wa kienyeji ama wachawi. Hebu na niombe. Baba, kwa jina la Yesu, bariki wasikilizaji wangu usiku wa leo, nibariki pia. Au maombi nafunika na damu ya Yesu Kristo, nami najifunika na damu ya Yesu Kristo na wasikilizaji wangu na damu ya Yesu Kristo, na uwakomboe wanapolisikiza neno lako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi ningetaka uelewe ya kwamba msikilizaji wangu, kunazo sababu ambazo zinafanya watu waende katika nyumba za waganga na wachawi, na hizi ndizo hizo sababu. Na ningetaka kusema ya kwamba kanisa linatakikana lidhihirishe nguvu za Mungu ili watu waweze kutoka hizo nyumba za waganga wa kienyeji na wakimbia kanisani. Wacha watu wakuja kanisani wakutana na nguvu za Mungu ili tuweze kuwapokonya watu wengi ambao waganga wa kienyeji wamewashika katika hizo nyumba zao. Sababu ya kwanza inayofanya watu waende kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wanaendea waganga wa kienyeji ili kutafuta utajiri. Sio kila mtu unaona hapa tajiri ufikiri ya kwamba ni Mungu amembariki. Kuna watu wengine ambao wameendea waganga wa kienyeji wakapata zile fedha, na ndio unaona katika nyumba zao hawana amani na hawana watoto, kwa sababu zile fedha zinakuja zikiwa na mtego ndani yake. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:25 inasema ya kwamba usitamani pesa zao kwa sababu zitakuwa mtego katika maisha yako. Nimekutana na watu wengi matajiri, na jambo linalonishangaza ni ya kwamba wanatutafuta tuwaombee na wana kila kitu. Ni kwa sababu wengine wao walijihusisha na mambo za uchawi na uganga. Nakumbuka kuna siku moja nilienda kuombea jamaa mmoja mahali fulani Nairobi. Yule jamaa akanidanganya kwamba ni Mungu amembariki. Wakati nilala usiku nikapata ndoto ya kushangaza. Nikaona amewekwa kwenye hewa na nikaona mzee Kobe pia amewekwa hapo. Nikasikia sauti imeniambia huyu mzee aliutoa utajiri wake kwenye huyu mzee Kobe. Na ni kweli, ukienda katika nyumba za waganga wa kienyeji utakuta wameweka tortoise ama hizo mzee Kobe ziko huko ndani. Na ukiingiza kwa hiyo mambo utapata mali, lakini hiyo mali itakuwa na mtego ndani yake. Na kuonya wewe kwa jina la Yesu, ondoka hizo nyumba za waganga wa kienyeji, usiende kutafuta pesa huko. Pesa zimo ndani ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu wengine wanaendea wachawi na waganga eneo la mapenzi. Mapenzi, wewe msichana na kuonya wewe. Kuna mtu anaweza enda kwa mganga wa kienyeji akatakatwa ulimi, na huyo mtu atakuja kudanganya na utalala na yeye wewe, na kuonya wewe kwa jina la Yesu. Na ndio unaona ndoa nyingi ziko na matatizo, kwa sababu ndoa zingine zimejengwa juu ya misingi ya uchawi na uganga. Pale mwanzo kuna uchawi uliingizwa pale, na ndio unaona watu wengine wanasema huyu mtu hata sijui alitoka wapi, huyu mwanamke sijui alitoka wapi. Inawezekana alikufanyia kitu ambayo inaitwa local science. Local science ni uchawi. Kuna uchawi mwingi sana katika eneo la ndoa, na ndio unaona hata vijana wadogo wanaoa mama wazee. Yaani unaona limama limechoka na kijana mdogo ajielewi, anaenda pale anashikwa na ule uchawi na ule mama, na hawezi kutoka kwenye hiyo nyumba. Na ndio unaona hata hii pombe ambayo inatengenezwa utakuta watu wanakunywa hiyo pombe, na hiyo pombe ina uchawi ndani yake. Nakumbuka kuna kisa kitokea upande wa Machakos. Mama mmoja anauzia vijana pombe, vijana karibu 50 wakakufa. Huyo mama aliposhikwa, wakaenda kuchunguza mahali anaweka hiyo pombe, walikuta ndani ya ile pombe ameweka suruali yake ya ndani humo ndani. Na tukiwaonya nyinyi kama wahubiri hamsikii. Si kuna mambo ambayo tunaona nyinyi hamuoni. Kuna uchawi unafanywa eneo la mapenzi, na ndio unaona watu wakikunywa hiyo pombe wanamalizia kulala na huyo mama hapo. Kuna uchawi unafanywa eneo la mapenzi, na ujihadhari sana usikuja kushikwa na hizo nguvu. Hata wanawake wengine wanaenda wanalala na waganga, ukienda ulale na hautoki kwenye hiyo miguu yake tena. Na kuonya wewe kwa jina la Yesu, ondoka hizo nyumba ili Mungu aweze kubariki maisha yako. Na wewe ambao unamfanyia mwingine uchawi na mganga ili umshike, hayo mambo pia itakurudia wewe na utanikumbuka siku moja. Mkimbilie Yesu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 9:22 utaona ya kwamba Jezebel ambaye aliolewa na Ahab hakuwa Mwisraeli na alikuwa anafanya mambo za uchawi na uganga, na ndio unaona alikuwa ana control Ahab. Ahab hakuna kitu angeongea, na ndio alimfanya mpaka auwe Naboth, na laana ikakuja katika nyumba yake. Kunao uchawi katika eneo la mapenzi. Jihadhari sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pia ningetaka uelewe ya kwamba kuna uchawi ambao unafanywa wakati watu ni wagonjwa. Unaweza kuwa na ugonjwa na kusumbua, badala uende kwa daktari ambaye tunamjua na ambaye amehitimu pale Kisii level 5, wewe unaenda kwa mganga ati akusaidie. Ndio utanikumbuka wewe, utajua haujui wewe.
Hebu chukua nambari ya simu, nipigie simu kwanza. Wewe mgonjwa, nataka kukuombea. Kuna mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yangu ya kuombea wagonjwa, na nikikuombea utapokea uponyaji kwa jina la Yesu, hata kama ni ugonjwa gani, hata kama daktari amesema aje. Na mimi sidharau madaktari, unielewe vizuri, napenda madaktari, lakini kuna mahali madaktari wanafika mwisho wao, na hapo ndipo Mungu anaingilia na anakuweka huru. Kwa hiyo nambari ya simu 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Nipigie. Huyu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Utaona kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili 12 mstari wa kwanza hadi wa pili na 15 na 17, utaona mfalme ambaye alitumana kwa mganga wa kienyeji amuulize kama atapona. Na Eliya Mtishbi akaambiwa na Mungu, enda mwambie atapona, atakufa. Na Eliya alikuja akaambia huyo mfalme, kwa sababu umeenda kwa Mungu wa Ekron lazima utakufa. Na huyo mfalme alikufa. Usiendee waganga na wachawi kama wewe ni mgonjwa, tuite si wahubiri wa kuombee, ama uende hospitali upatiwe dawa ambazo zinaeleweka. Juzi nimesikia kuna mtoto mmoja amekufa upande wa Migori, eh? Mchawi amekuja pale kutoka Tanzania, na nyinyi wa Tanzania mmejificha huku mnafanya mambo za uchawi na uganga. Muondoke ili taifa, mrudi taifa lenu, muende mkajenge taifa lenu, msituletee uchawi hapa. Hayo madhabahu yote ya uchawi na uganga mmeleta, tumeyavunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ondoeni uchawi hapa na majini, ondoeni uchawi na majini kwenye taifa letu. Nyinyi wachawi na waganga kutoka taifa la Tanzania, mnadanganya watu hapa na kuwanyang'anya mali zao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na huyo mfalme alikufa. Waganga hawana tiba, tiba imo ndani ya Yesu Kristo, ama madaktari ambao Mungu amewatupatia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sababu ya nne ambayo inafanya watu waende kwa waganga wa kienyeji, watu wengine wanaendea wachawi na waganga ili kuroga wengine kwa sababu ya wivu. Sababu ya nne, wivu imejaa ndani ya watu. Na wacha niwaambie kitu kimoja ambacho naongea hapa. Unajua 1983 mamangu alienda kuvunja kuni mahali panaitwa Makuyu. Akarudi saa 3:30 za usiku akaniambia kuna kitu amefanyiwa kwenye hiyo msitu. Na akaniambia na ule mtu amemfanyia hiyo kitu amemwambia atamroga, na akaniambia huyo mtu anaitwa Gekongo. Na unajua mama aliniambia Friday, tukashinda naye Saturday, Sunday, Monday mamangu akakufa. Kwa hivyo mimi pia ni victim ya witchcraft. Na mamangu akauawa, lakini nashukuru Mungu kuna kitu nilifanya na watu wakajua ukweli ambacho nakufundisha tunapoendelea, jinsi tunaweza fanya waganga wajulikane mahali wako na tuwashughulikie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usiwaogope, hawana nguvu. Nguvu zimo ndani ya damu ya Yesu Kristo na kifo chake ambacho alikufa msalabani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo wanaroga watu. Kuna watu wamefungwa siku ya leo hawajielewi. Wanafungwa na pombe, wanafungwa na usherati, wanafungwa na vitu ambazo haelewi, na hizo vitu zote nazikata kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuweka huru in the name of Jesus Christ the Son of the living God. Na wao ambao wameumizwa na hizi nguvu, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kingine kinachofanya watu waende kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wakuja wawatengenezee shamba yao, wawatengenezee boma yao. Hata jamaa mmoja aliniambia leta mganga huko, akawapatia chupa imejaa damu, wakazika huko kwenye shamba. Na kila mwaka walianza kufa vifo ambavyo havieleweki. Kwa sababu hata ile damu hujui ni nini. Hakuna mtu yote anaweza linda boma yako isipokuwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu peke yake ndio anaweza linda boma yako. Usilete mtu mwingine kwenye hiyo shamba, anakuja mnatembea naye huko usiku, akimwaga vitu, akipatia vitu upande huko kwenye shamba. Wewe nakuonya kwa jina la Yesu, utaleta shida na utaua watoto wako wewe. Na wengine wenye mnanisikiza hapa, unajua tangu ulete huyo mtu kwenye nyumba yako na akaanza kufanya hiyo mambo, ndio watoto wako wakaanza kufa wewe. Hebu chukua hii nambari ya simu nipigie. Piga hii namba nikuombee. Na nitakuja kwenye hiyo shamba na ikanyaga na miguu yangu kama kuhani, nitavunja haya madhabahu yote na hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 that. Nakupatia hiyo namba ili unipigie tuombe na nivunje hayo mambo yote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 5, 21 mstari wa 5 inasema ya kwamba kwa neno la kuhani kila pigo na kila controversy yote itaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Piga hiyo namba nikuombee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ningetaka uelewe ya kwamba hao waganga kuna vitu ambazo huwa wanaitisha ili waweze kuroga watu. Kwa mfano wanaitisha nywele, wanaitisha suruali za ndani, na ndio unaona watu wengi waaniki suruali zao za ndani nje siku hizi kwa sababu zimepotea kadhaa kadhaa. Ukienda kwa mganga utazikuta huko zimezikwa ndani ya nyungu. Yaani waganga wanachukua picha za watu Hata mbegu za kiume. Wewe mwanaume una tabia kwenda kwa baa, kulala kwenye maroji na wanawake, alafu unaacha hizo mbegu zako hapo wewe, na kuonya wewe. Wewe unanisikiza hapo, acha hivyo, unaangalia angalia hapo. Na usisime hiyo redio, usijaribu kugusa hiyo redio kwa jina la Yesu. Unajua kile nakwambia ni cha kweli. Wewe ambao unalala na makahaba huko, wanachukua hizo mbegu zako, watakufunga, hautakuja saa wewe. Na ndio utajua kwamba huo mchezo ulikuwa unachezwa na kugeuka wewe. Wanachukua hizo vitu zote, hata vitabu za watoto za shule, wanachukua mpaka kalamu, wanachukua hizo vitu zote na wanazika na nyungu. Ndio ukienda kwa mganga wa kienyeji hauwezi kosa nyungu. Kuna jamaa mmoja aliniambia kuna mahali barabara ilikuwa inatengenezwa, trakta ikapitia hapa inatengeneza barabara, ikatoa nyungu, na ile nyungu ilikuwa imejaa vitu za watu. Hizo ndio zile vitu wanatumia, wanaroga watu nazo. Wanatumia Yeremia 32:13 hadi 14. Hebu soma hapo. Yeremia 32:13 hadi 14, utaona mahali Yeremia alisema title deed izikwe ndani ya nyungu ili ikae siku nyingi. Hicho chombo cha udongo kuna kitu ambacho waganga wanajua nacho ambacho hujui. Ndio hata ukienda kumlipa huwa achukui pesa, anakuweka, anakuambia weka ndani ya chungu. Hicho chungu atakufunga nacho kabisa. Na wahubiri ni wakati wa kuinuka na kuambia watu ukweli, watoke hizo nyumba ili Mungu aweze kubariki maisha yao kwa jina la Yesu. Chukua namba ya simu ili niweze kukuombea. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Pigia nambari ya simu niweze kukuombea na najua Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Hebu niweze kukuombea. Baba, kwa jina la Yesu, nalibariki na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu wa miungu na hakuna jambo ambalo hauliwezi. Namwombea huyo mama ambaye alifungwa na waganga wakimdanganya tu wanamtibu. Namwombea huyo mzee, naombea hao watoto ambao mganga alikuja akawadanganya, akawafunga, akawaharibia maisha yao. Na wafungua kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naweka huru kutokana na magonjwa na mateso ambao wanapitia, ambayo wamerogwa mpaka na watu wengine. Wale watu wamerogwa wasiolewe, wasioe, wasifanye biashara yao iendelee, biashara zinafungwa. Hizo biashara zote nimezifungua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu ziko mahali huko mama, pokea huo uwezo wa baraka za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen and amen and amen. Naamini kabisa Mungu amekubariki. Wewe ambao ulikuwa umerogwa, unajua kuna kitu ambacho ulisahau kusema pale, ya kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8:11 utamuona Simeoni ama Simoni vile aliroga watu wa Samaria mpaka Filipo alipotokea akamshughulikia. Na kama Filipo alikuwa shemanzi na alishughulikia mganga, na mimi bishop si nitamaliza kabisa kwa jina la Yesu. Nimekuweka huru na nimekubariki. Chukua nambari yangu ya simu ili nikuombee na nikubariki kwa jina la Yesu. Mimi ni Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 857530 au 0722 85 75 30, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen.